Nianze na ndugu yangu Selemani Jafo. Ulikuwa Ofisi ya Makamu wa Rais, umefanya vizuri kwa Makamu wa Rais, umekaa vizuri na Makamu wa Rais, lakini nimeona nikutoe nikupeleke biashara, sababu biashara pirika ni nyingi mno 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 mno, na kuanzia sasa pale ofisini mwenzio alikokuwa akikaa sitaki ukae, lakini namuelewa kwa nini waziri alikuwa haendi huko. Kwa kazi ninayotaka kukupa kwa mtoto wa kike sio rahisi kushinda KARIAKOO up and down, up and down, up and down, si rahisi. Hiyo kazi nataka uifanye wewe. Lakini pia ukarejea ilani ya uchaguzi katu, ukarejea ilani yetu ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi inayozungumzia sekta hii ya biashara na kuweka mazingira wezeshi kwa sekta binafsi kukua na kustawi pamoja na kuvutia wawekezaji ili watoe mchango stahiki katika maendeleo ya nchi yetu. Hiyo ni kazi yako. Alafu karejee kauli yangu kwenye ufunguzi wa maonyesho juzi Sabasaba. Nimesema serikali itaendelea kufanya kila linalowezekana kusikiliza na kutatua changamoto za wafanyabiashara nchini. Na ndio maana nataka nakwambia uwe up and down KARIAKOO. KARIAKOO ni eneo zuri sana la biashara na eneo muhimu sana la biashara, na ndilo linalofanya Dar es Salaam iitwe commercial hub, ni KARIAKOO. Sababu mataifa yote yanakuja pale KARIAKOO. Lakini KARIAKOO tumeweka pesa nyingi sana kujenga yale masoko mapya, na masoko yakimalizika pale ni 24 hours service. Kwa hiyo nataka ukaifanye KARIAKOO iwe 24 hours service yenye usalama wa biashara na wafanyabiashara pale. Kwa utakaa vipi na jeshi la polisi, mtajipanga vipi? Hiyo ni kazi yako. Lakini nataka KARIAKOO pawe international market, na kwa sababu mwaka huu mwisho mwisho tunamaliza yale majengo, wamachinga wanani waliokuweko pale wataingizwa ndani ya soko, soko lizalishe, soko likusanye. Changamoto zilizopo sasa hivi sitaki kuzisikia. KARIAKOO kuna siasa pia, sababu wakati mzozo huu umetokea nilituma timu kwa siri, nendeni KARIAKOO. Wamekwenda kuinterview wafanya biashara walioko KARIAKOO. Wengi wao wamesema sisi hata hatujui kwa nini tunagoma. Si tumeambiwa tu na viongozi fungeni maduka, tumefunga maduka. Tumeambiwa msiuze, hatuuzi. Lakini kuna nini ndani yake si hatujui. Kwa hiyo ukiangalia kwa undani kuna siasa KARIAKOO. Sasa ili kuondoa hizo siasa, nenda kawasikilize, kaa nao, juana nao, sikiliza shida zao na wasaidie kutatua shida zao, ili KARIAKOO pawe eneo salama kwa biashara za kimataifa. Wafanya biashara wawe ndio rafiki zako. Nisije nikasikia mfanya biashara tunamtafuta waziri hatumpati. Hasa waziri wewe ambaye mdomo uko pepeta, unaweza kuongea, unaweza kutembea, unaweza kufanyaje. Kwa madamu hapo nilikuwa naelewa kuna uzito fulani kufanya hivyo, na ndio maana nikasema nimpeleke kwenye muungano na mazingira kule, atakwenda aseme na miti, apande, atie maji, afanyeje, azunguke, aone misitu, afanyeje, sijui atafanya hapo na bosi wake. Atavuka kuja Zanzibar, ajastawishe muungano, afanyeje, kuna kero aitafutie hivyo. Kwa hiyo sasa wewe unakwenda biashara, nenda kafanya biashara. Sasa ni field, sio kazi ya ofisini, ni field, kuvaa kiatu njiani. Lakini katika kufanya kazi yako huwezi kuifanya peke yako. Lazima uwe na close connection na watu wa TRA, uwe na close connection na mipango na uwekezaji, uwe close connection na wizara nyingine ambazo kwa pamoja mnachangia biashara ya Tanzania kuimarika. Kwa hiyo in a nutshell, ukakae na mkuu wa mkoa mkapange mpango wa KARIAKOO, the coming of KARIAKOO. Mnaipangaje? Itakuwaje? Usalama utakuwaje? Lakini pale pia kuna suala la machinga na ambao ndio wanaleta kero wakati mwingine.
Wamezongea huku maduka mtu hauzi, mtu akisogea kuna machinga shachukua mzigo wake kwa Mchina au hata hao wenye maduka wenyewe wanawapa, wanauza mbele yao pale madukani, huko hakuuzwi. Na ndio maana wakiambiwa watoe risiti hawatoi, kwa sababu wanauza, lakini wanauza kwa machinga si EFD. Wao ndani wanasema si hatuuzi, mbele kuna machinga. Kwa hiyo nenda kasolve hilo. Kana mkuu wa mkoa, kana jeshi la polisi, muone mnaipanga vipi machinga, mnawapangaje? Kama mtafunga baadhi ya barabara jioni kuwapa nafasi wafanye biashara, lakini wawapishe wenye maduka wenye leseni ambao wanalipa kodi wafanye biashara zao. Machinga wafungieni barabara upande gani, mtaamua wenyewe na polisi, wafungieni, lakini na wenyewe wafanye kazi zao. Lakini jengine la KARIAKOO. Recently nimeona clip Mchina anapigana na mwenyeji, tena mwanamke. Mchina mwanamme na mwenyeji mwanamke, ngumi za kweli kweli. Nilipouliza kulikoni, nikaambiwa yule Mchina naye anauza mitumba, biashara ya wenyeji, tena wenyeji vijana wetu hawa. Kwa hiyo hilo nalo kalitazama. Kama biashara haifai kufanywa na watu wa nje, wasifanye. Na sababu ni nini mpaka wale wanapewa leseni ya kufanya biashara za aina ile? Na kama hawapewi leseni, kwa nini wanafanya biashara za aina ile? Kwa hiyo nenda kayafanyie kazi. Na nitataka uniripotie kwangu kila baada ya miezi mitatu. Pate taarifa biashara inaendaje, KARIAKOO kukoje, jumla kote kunaendaje. Na sio tu KARIAKOO, wewe una dhamana ya nchi nzima. Kwa ushirikiano kwa karibu sana na wakuu wa mikoa, tupate taarifa za biashara. Sambamba na hilo, nilishasema pale KARIAKOO, nadhani mngechukua basi hatua ya kuwasajili tu waliopo. Nadhani kwa sababu wengine watapangwa kwenye masoko, usajili wao utajulikana. Lakini hata wale vijana wetu wa machinga, mwasajili, mwajue who is who na nani anafanyia biashara wapi, ndipo mtakapowajua. Vinginevyo kutakuwa kuna vurugu tu pale KARIAKOO. Kwa hiyo nenda kafanye, muwe na kanzidata. Na kwa bahati nzuri watoto wangu wa machinga wana organization nzuri sana, na hakika kanzidata wanayo. Mshare hiyo kanzidata, wao wanayo, serikali iwe nayo, ili mweze kufanya monitoring ya shughuli zao. Oh, Dr. Ashatu, nimekurelieve na mzigo huu wa biashara, sababu nimejua kwa haya na wewe usingeyaweza. Kwa hiyo nimekupeleka kwenye muungano na mazingira. Kama ishu za muungano ukawa unasema aka hazinihusu, sasa zinakuhusu na utazifanyia kazi kweli kweli, na vizuri unafanana nao wa huku. Kwa hiyo mtasikilizana lugha. Lakini kuna mazingira, au mazingira ndio mzigo mkubwa zaidi kuliko hata masuala ya muungano. Kwa hiyo bosi yuko hapo, na kwa sababu amekuja na anafurahi, amekupokea vizuri, nenda kamsaidie, kafanye kazi, kamsaidie. Haya. Swala la nishati safi ya kupikia, wewe nawe ni mama pia, japo nadhani kwa hata haelewi, lakini wewe ni mama, unajua uzito na umuhimu wa nishati safi ya kupikia. Na nimekuwekea naibu katibu mkuu Christina maalum kwa nishati safi ya kupikia. Sasa wamama wawili mkishindwa na hilo, mtakuja kunieleza kwa nini tumeshindwa na kwenye hilo. Hiyo ni ajenda yangu, ni ajenda ya rais. Kwa hiyo nataka muivalie njuga. Sawa. Haya. Kuna swala la biashara ya hewa ukaa. Jafo akikukabidhi atakwambia amefikia wapi. Nadhani kulikuwa kuna kanuni, sijui zimeshatungwa, zimekamilika, bado mtakabidhiana huko, lakini mtaliendeleza vizuri. Hayo ndo mambo mazito ya kwako. Haya. Bwana Semamba, nimefurahi kukujua leo. Nilikuwa nasikia jina tu. Karibu na hongera kwa katibu mkuu wa madini, waziri wako yuko pale. Nadhani mtakwenda vyema. Kaeni tu. Najua mimi huwa sielewi waziri na katibu mkuu wake wanagongana kitu gani. Huwa sielewi. Kuna nini hasa? Kila mtu na majukumu yake.
Na kila mipaka ya majukumu inajulikana. Mnagongana nini? Mimi sijui. Sijui. Kwa hiyo bwana, wewe nimekutoa Tume ya Madini, si ndio? Ambako naambiwa umefanya vizuri sana, kwa sababu kwenye rating zako mambo yako vizuri, ndio tukaona tukunyanyue uende kwa katibu mkuu. Unayajua vizuri ya Tume ya Madini. Kwa hiyo kwenye nafasi yako ya katibu mkuu utayasimamia vizuri, utatupa jicho vizuri. Ingawa yule wa Tume ya Madini ana uwezo wa kwenda kwa waziri, lakini wewe kwa sababu umetoka pale unayajua vizuri na utayasimamia vizuri. Lakini la pili, STAMICO. STAMICO tumefanya uwekezaji mkubwa sana. Kwa hiyo nenda kasimamie STAMICO, na wenyewe wamefanya vizuri, kwa sababu kulikuwa na shughuli gani ile STAMICO alipata zawadi kwa kufanya vizuri, kwa kufanya mageuzi mazuri ndani ya hilo shirika. Lakini pia nadhani kwenye dividend STAMICO na wenyewe walichangia. Kwa nenda kalisimamie vizuri shirika liende vizuri mbele. Kinachoniumiza kichwa kwenu, license za madini. Kumetolewa ma license tele na mengi watu wameshika mkononi, wana speculate. Hakuna uwekezaji, hakuna chochote. Waziri na mwenzie walianza kazi ya kuangalia nani wana halali, nani wana halali lakini muda umekwisha, nani hawana nia ya kuwekeza, nani wana nia ya kuwekeza. Nadhani kazi inaendelea. Kwa hiyo nenda kasimamieni hiyo. Sasa hivi hapo nimetoka kuongea na rais wa benki ya Europe ya uwekezaji ya Europe, kaniuliza swala hilo hilo, madini vipi, una nini na nini? Nikamwambia nimepima 16% tu ya nchi hii, nchi nyingine huko kote eneo jingine sijapima. Kama mnaweza tusaidieni tupate hiyo high resolution, tupime kwa haraka tujue kipi kiko pahali gani. Kwa hiyo hilo nalo ni la kusimamiwa, na nadhani waziri kazi ya kutafuta hiyo high resolution dimension sijui nini wameianza, terminology mnazijua wenyewe, wameianza, nadhani mtakwenda kune. Kwa hiyo kwa ufupi, GST ikaongezewe nguvu kufanya tafiti wa maeneo yote ya madini. Hiyo sekta unajua vizuri na hakika utakwenda kuisimamia vizuri. Madini ya kimkakati nimezungumza, license tayari. Okay, wachimbaji wadogo. Wachimbaji wadogo huko nyuma tulikuwa tunaona kama kero, lakini sasa hivi wachimbaji wadogo ndio wamebeba sekta ya madini. Unapozungumza kutoroshwa kwa dhahabu ndani ya nchi, jana nilikuwa nasikiliza figa za utoroshaji wa madini Afrika, wanasema kwa mwaka jana peke yake tumetorosha dhahabu zaidi ya bilioni 35 dola, sio Tanzania, dola. Nchi inayokwenda UAE, Switzerland na nchi gani sijui nyingine imetajwa. Na kweli nilipokuwa Davos nilikuwa naongea na mtu nikamwambia hatuna biashara kubwa sisi na nyinyi. Akanambia no, tuna biashara kubwa ya gold. Gold kutoka Tanzania inakuja kwetu kwa wingi sana. Sasa hiyo hailetwi na serikali, inaletwa na hawa wachimbaji wadogo, wanaichuma sijui wanaitorosha, vipi, wanaoinunua wanakwenda huko. Kwa hiyo nenda kasimamie mapato ya dhahabu yarudi nchini. Hatuna sababu ya kulia na dola hapa Tanzania, hatuna. Dhahabu inauzika, mambo ya kilimo, vyakula vinauzika, yote twendeni tukasimamie mapato yarudi ndani ya serikali.